Ndugu wanahabari, imeonekana kipande cha video kwenye mitandao ya kijamii inayoonyesha kijana mmoja akiwa amefungwa pingu na huku anapigwa na askari, kitendo ambacho ni kinyume na sheria. Ndugu wanahabari, kitendo hicho si tu kwamba ni kinyume cha sheria, bali pia ni kinyume na maadili ya jeshi la polisi. Tukio hilo limeshachukuliwa hatua kuanzia jana na kamanda wa polisi Kinondoni, na askari aliyehusika yupo mahabusu na hatua stahiki zinaendelea kuchukuliwa dhidi yake. Ndugu wanahabari, kijana yanayoonekana katika kipande hicho cha video akipigwa alituhumiwa kwa kosa la kuiba simu aina ya Samsung Galaxy Note 10 ambayo alikiri kwamba kweli ameiba na akaenda akaonyesha alikoiuza na yule aliyeuziwa naye akakamatwa. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi chini ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura itaendelea kusimamia nidhamu, haki, weledi na uadilifu kwa kuwachukulia hatua za kinidhamu na za kisheria askari yeyote yule ambaye atakiuka sheria na maadili ya jeshi la polisi kama inavyofanyika hivi sasa kwa askari ambaye anaonekana katika kipande hicho cha video akimpiga huyu mwananchi wakati pia akiwa amefungwa pingu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.